Kinachofuata ni kikundi cha bendi ambayo kina midundo inayoongoza gadi zote za gwaride zinazoingia uwanjani. Tunaamini kwamba wataonyesha kitu kizuri kitakachompendeza Mheshimiwa Rais pamoja na wananchi kwa ujumla.
Asante, ni maelezo hayo kwa muhtasari tu, lakini zaidi tutaendelea kukujuza kila hatua ya kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Amani. Kwa mujibu wa ratiba, viongozi mbalimbali wameshaingia na tunasubiria viongozi wakuu wa kitaifa pamoja na wageni wengine kutoka nje ya nchi ambao nao ni sehemu ya viongozi watakaoshiriki maadhimisho haya ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa mujibu wa ratiba ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anatarajiwa kuingia hapa uwanjani kuanzia saa 9 na dakika 20 hivi na nusu kwa ajili ya kuanza rasmi shughuli yetu hii. Na kama tunavyoona gadi hizo zikiingia uwanjani taratibu, askari hao kutoka gadi mbalimbali wakiingia katika uwanja kwa ajili ya gwaride rasmi.
Ile uliona iliwapita pale, ile ni gadi ya 8 ambayo ni kikosi cha JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi, na hii ni gadi ya ni kikundi cha brass band ambacho ni military band, wanaongoza gwaride zima. Yule unayemwona kule ni mkuu wa kikundi cha fanfare ambaye atakwenda baadaye, atapanda juu kwa ajili ya kusubiria Mheshimiwa Rais atakapoingia kupiga midundo yao. Na hawa unaoona ni kikundi cha bendera kinachoongozwa na makapteni wawili wanaonekana hapo, wanaenda kuwakabidhi bendera hizo na baadaye kuzifungua kuanza kuingia uwanjani kama ilivyo utaratibu wa gwaride.
Na kikundi cha bendera kinaongozwa na
Huyo ni naibu kamanda wa gwaride ndio anaingia uwanjani, ambaye nyuma yake anaonekana hapo katikati, huyo ni mteule daraja la kwanza ambaye ni Sameja wa gwaride ama tunamuita RSM wa gwaride, amepinda kule kwa ajili ya kusubiria kunyosha mstari. Hicho kikundi kinachopita hapo ni gadi ya 5 ambayo ni kikundi cha KMKM, kikundi cha KMKM ambacho ni wanawake na wanaume wanaingia kwa madaha zaidi wakionyesha umahiri wao. Na hao wanaopita hapo wanaoingia sasa hivi, hawa ni kikundi cha uhamiaji, ni gadi ya 5 ya uhamiaji inaongozwa na afisa huyu mwenye nyota 3, lakini pia imeunganika kati ya gadi moja ina wanawake na wanaume.
ambaye ni mrakibu
Hawa waliotangulia sasa hivi ni wanawake, lakini kutokana na mwingio kwenye gwaride wanakuwa wapo mbele, lakini watakapopita kwa Mheshimiwa Rais watakuwa wapo nyuma. Na hao wenye ya kijani hao ni Volunteer Zanzibar, ni gadi ya 9 hao.